Naitwa Haji Hamdu Omar, naibu kamishna chuo cha mafunzo Zanzibar. Tuko hapa katika harakati za kuadhimisha siku ya mafunzo, chuo cha mafunzo Day, ambayo inafikia kilele chake kesho tarehe 29 mwezi wa 8 2021. Lengo kuu la kuwepo hapa ni kama nilivyosema awali, ni katika kuadhimisha siku hii ya chuo cha mafunzo ambayo ni Mafunzo Day, lakini pia kuwepo hapa hospitali ya wagonjwa wa akili Dongo Kundu ni katika kuunga mkono jitihada za Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi la kuhimiza usafi katika nchi nzima. Kwa hivyo tupo hapa katika kuunga mkono juhudi hizo, na hasa tumeamua kuchagua eneo hili la hospitali ya wagonjwa wa akili kwa sababu hawa ni wenzetu katika jamii, nao wana haki ya msingi ya kufanyiwa usafi, kwani mambo mengi wanahitaji kusaidiwa kwa sababu huwa hawawezi kufanya wenyewe. Na tumeona kwamba ni kweli mahitaji yako na eneo ni kubwa na linahitaji usafi wa mara kwa mara. Kwa hivyo ni waombe wenzetu wa taasisi nyingine ambao watakuwa tayari kuunga mkono juhudi hizi za Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi la kufanya usafi, waje katika maeneo haya kwa sababu mahitaji bado ni makubwa na yanahitaji usafi, kwa sababu usafi ni afya, na lengo la kuwepo wagonjwa hawa ni afya za akili, lakini pia kuweka mazingira haya safi, lakini na kuwasaidia wanaotoa huduma katika maeneo haya nao wajisikie faraja pia katika kutoa huduma kwenye maeneo yaliyokuwa safi na salama. Kwa hivyo niwaombe wananchi wote kwa ujumla, wenzetu hawa wanahitaji kusaidiwa, kusapotiwa na maeneo mengine yanayofanana na haya. Tuna wazee, tuna hospitali ya Mnazi Mmoja, mote humo wanahitaji usafi na maeneo yote ya jamii kwa ujumla.
Asante sana. Mwezi wa 8 2021 tumepokea wageni ambao ni kikosi cha mafunzo Zanzibar, wamekuja hapa mjengoni kwetu kwa ajili ya shughuli ya usafi, na usafi huu tumepokea kwa mikono miwili. Nashukuru kwa sababu ni changamoto kwetu sisi swala la usafi. Kwa hiyo leo tumefurahi sana kwa ujio huu kwa wenzetu kuja hapa kutusaidia katika swala zima la usafi. Tunashukuru kwa hivyo.
Wito wako kwa vikosi vingine, kwa taasisi nyingine kwa jumla. Wito wako kwa taasisi nyingine kwa ujumla.
Wito wako? Wito wangu, naomba taasisi nyingine zijitokeze zifike hapa kwa shughuli kama hizi na shughuli nyingine mbalimbali, kwa sababu pia wao ni sehemu ya tiba. Usafi ni sehemu kama ilivyo, usafi ni sehemu ya tiba. Kwa hiyo panapokuwa na mazingira safi ni inasaidia kuweza kuondosha bakteria na mazalio mbalimbali ya virus pamoja na viumbe wadogo wadogo ambao kama wanasababisha maradhi. Kwa hiyo naomba kwa taasisi nyingine ziweze kufika hapa, ziwe ni zifanye wigo kama kitengo hichi au kikosi hichi. Kwa hiyo tunaomba taasisi nyingine zifike hapa kwa ajili ya kusupport swala hili zima la usafi.